Mambo vipi? Mi kwa majina kamili naitwa Ali Muhammad Said na kisanii najulikana kama Masauti Kenyan Boy. So mi naweza sema shukran sana mwanzo kwenu media zote zilizokuja hapa, kwa sababu imekuwa ni short notice, lakini mmeonyesha upendo na mkafika vile vile. So mi naweza sema shukran sana, na nadhani maana ino conference kabisa ni pia kujulisha, kwa sababu naamini kwamba media ni kitu kikubwa sana ambacho kinafikisha habari kwa watu wengi sana. So ndio maana tumewaita ili pia tupate kujulisha mafans wetu kwamba tumefika, tupate kujumuika na wao, kwa sababu kuna vitu vingi tutafanya baadaye. Baada ya hii conference kuna vitu vingi tutafanya, kuna private party nini, so kuna vitu vingi sana vitafanyika. So naamini kuwaita nyinyi mtawafikishia mafans wetu wa habari na watajua kwamba Masauti yuko 255. Yeah. So yoyote aliye na swali lolote mi nadhani atauliza, alafu sitajibu. Kolabo nadhani zipo already tushafanya na kunazo zingine ambazo tushafanya na zikatoka. So kolabo zipo nyingi sana. Sasa sina uwezo wa kusema ati ni nani na nani, lakini tukizikamilisha zitakuwa watu wataziona, lakini kolabo zipo kwa sababu pia naamini TZ ni pahali kwangu kama nyumbani yani. So kolabo zipo na wasanii tuko nao vizuri, tuongea nao. Yeah. Tanzania lengo kuu kuja huku ni kujiuza mwanzo mimi kama Masauti, kwa sababu nimekuwa nikipata malalamishi mengi. Siwezi sema malalamishi ya ubaya, lakini ni kwamba watu walikuwa wanamisi kuona Masauti anakuja huku Tanzania na wamekuja kujiuza na kujuana na sisi kama mafans wake. So nadhani kitu muhimu ilikuwa ni kuja kujiuza zaidi mziki wangu na kujuana na watu tofauti, kama kuonana na watu wa media hivi personal kabisa, yani kama watu wa Wasafi wa wapi kila mahali yani. So naamini yani kuja huku ni kuonana na mtu personal kabisa, inaleta ile relationship ile kabisa. So nadhani ni kujiuza zaidi, nimekuja huku kwa sababu ya kujiuza zaidi. Kolabo na Tanasha ilikuwa yani kitu poa, kwa sababu Tanasha naamini ilikuwa ni msanii mkali sana, na ilitokea tu yani kwa sababu mimi nilikuwa Mombasa hiyo time na yeye pia alikuwa Mombasa, so tukaona kwa nini tusivibe, tuingie studio tufanye kitu, na kwa sababu ilikuwa naandaa EP yangu, so nikaona sio mbaya nikimshirikisha msanii mmoja katika EP yangu, kwa sababu ilikuwa nimepanga nifanye peke yangu, lakini nikasema wacha nimshirikishe hata msanii mmoja. So tulikuwa Mombasa na yeye pia alikuwa Mombasa kwenye safari zake, tukaamua tuingie studio kwa Shirko pale, basi tukavibe tu, ilikuwa tu rahisi hivyo, yani haikuwa mambo mengi, tulivibe na ikafanyika na ikakuwa hivyo.
Na mahusiano.
Hatuna mahusiano yoyote mimi na Tanasha, si ni washikaji sana, yani watu ambao tuko karibu sana, tutafanya kazi pamoja, tuwasaidiana kwa vitu viwili vitatu, so hakuna mahusiano. Mahusiano ambayo yako ni ya kirafiki peke yake. Mimi naamini watu yani kwenye kiki yani iko sawa kwa watu wengine wakifanya inakuwa sawa kwao, lakini kimimi nadhani haijawahi kuniwakia vizuri na sijawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho, kwa sababu mimi nimejulikana kupitia mziki wangu na mziki wangu umenifikisha hapa, sio kiki wala nini. Toka ni watu paka watu wanijue hivi kama Masauti ni mziki peke yake. So mimi siamini, kimimi siamini katika kiki yani. Labda ije kiki tu ya natural, yani si ati kwamba nimeipanga ama kitu kama hicho yani. Yeah.
Okay, moja kati ya nchi ambazo zimekuwa affected sana kwenye muziki ni pamoja na Kenya. Kupitia kwa corona. Ime affect kwa asilimia gani kupitia muziki wako kama Masauti?
Imeni affect sana kikazi, kwa sababu kulikuwa na kazi nyingi ambazo zilikuwa zishapangwa, ilikuwa zifanyike, lakini sasa kwa sababu ya corona zote zimekuwa cancel na hatujui mpaka lini, so kumekuwa na ugumu kidogo, lakini pia twashukuru Mungu pia kuna yani kipato kidogo twapata kupitia njia zingine na tuendeleza kazi yetu ya mziki kama kawaida.
Na inavyosemekana wasanii huwa wanabahatisha ngumi, baada ya kutoa hit mbili tatu wanapotea.
Aha.
Hii kwako ikoje?
Kuna ukweli wa kwamba kuna watu inatokea inakuwa hivyo kwao, lakini naamini yani ni mtu mwenyewe pia kujituma kwako. Wajua kuna watu wakitoa ngoma mbili tatu mtu yuaridhika, yuahisi kwamba mimi niko sawa, lakini mtu yafaa yani ujitume zaidi, kwa sababu huwezi toa hit song tatu alafu uamini kwamba utakuwa kwenye industry milele. So lazima ujitume zaidi na zaidi.
Okay.
Unajua kuna wasanii wengi sana wa Bongo ambao unawasikiliza, Masauti. Tupe list ya wasanii kama watano ambao Bongo unawasikiliza sana, sema da kusikiliza ngoma zao unasema jamani noma ise.
Wapo wengi sana, so kama nikupatie watano, akiwemo wa kwanza Dogo Janja, Marioo pia ni mwanangu sana, ASLAY, na kuna wale wa kitambo fulani huitwa Barnaba. Barnaba ni msanii ambao nilikuwa nikimsikiza sana nikianza ile kujifunza funza ile, kwa sababu ile ni msanii wa kitambo nakumbuka yani. So Barnaba nadhani, na wapo wengine, wapo kina Ali, wapo wasanii kibao sana ambao nilikuwa nawakubali sana na nawakubali mpaka saa hizi. Yeah.
Labda Ernest, una chochote cha?
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.